Kama mwanangu anawakera basi nyie ndo muende.
Nimekusikiliza muda mrefu sana. Kwani hutaki kumwelewa mama? Eh?
Nadhani tumeelewana mama Ana.
Hebu jaribu kuwa na huruma hata kidogo. Huyu aliyoko ndani ni binadamu kama wewe.
Baba Ana, baba Ana, mme wangu, umepatwa na nini?
Na kwa sababu ya mama yako. Sawa, hata ni hivyo pia.
Eh, umepatwa na nini?
Okay.
Sijachanganyikiwa mimi, niko na akili zangu timamu. Sawa. Haya, ongoza njia, kabebe kila kilicho chako, kila kilicho chako, uondoke ndani mwangu.
Kama mwanangu anawakera basi nyie ndo muende. Nadhani.
Nitapambana. Nitapambana mimi mwenyewe. Nitapambana ili nionyeshe kwamba ninaweza kuwa peke yangu na nikaendelea na maisha yangu. Nitakaa kimya, ndio silaha yangu tosha, na imani nitafanikiwa. Mume wangu, ukimaliza kujiandaa, kuna chai nimekuwekea pale mezani. Tafadhali usiondoke bila kunywa chai.
Asante sana.
Uwe na kazi njema mume wangu.
Asante sana, ushinde salama.
Naanza kupata raha sasa. Naona Derek kanikubalia ghafla tu, au kama kufuata ushauri wangu. Naona kama kufuata ushauri wangu anipende. Maneno yangu naona alimuingia. Ana sio wake tena, mimi ndio wake kwa sasa. Acha nijenge familia. Ha, Madamu Ana, sikutegemea kama ungekuja kazini. Umekuja jamani. Ya, kama unavyoniona. Vipi? Nilitegemea kwamba sitakuja kazini? Hapana madam, ni wasiwasi wangu tu. Okay, kwa hiyo tunaanza tulipoishia. Naomba niletee zile file nilizokuambia kwamba uwape wahusika wa kazi saini. Vipi? Mbona umedua? Samahani madam. Unajua zile file Sir Derek aliziomba, kwa hiyo nikampatia, na alisema kwamba wewe hauji tena hapa, kwa nimpe yeye azifanyie kazi. Ufupi hakuna shida, nimekuja. Bas uende ukazichukue then unilete ofisini kwangu, sawa? Sawa madam. Makubwa haya.
Karibu, ingia.
Samahani bosi, nina shida kidogo.
Bila samahani.
Madam Ana amekuja na ameliulizia lile file na pia ameniomba nimpelekee.
Madam nani Ana?
Ndiyo bosi, Madam Ana amekuja.
Kamwambia kwamba ninalo mimi na nitalishughulikia.
Nilishamweleza, nilimwambia kwamba faili analo Sir Derek, lakini amesisitiza kwamba nimpelekee. Kwa hiyo naomba tu ungenipatia nimpelekee.
Sawa, nitampelekea mwenyewe, naenda ofisini kwako.
Sawa bosi. Ingia. Oh, Derek, karibu.
Ana, kwa nini umekuja kazini?
Swali gani hilo unaniuliza Derek? Ha? Ya, nimekuja. Kwani niliandika barua kuacha kazi? Hapana. Alafu mbona kama jambo la kuniona hapa ni jambo limekushtua sana? Ulitegemea kwamba nitaacha kazi baada ya yote yale? Derek, usihofu. Yalikuwa mimi na wewe, lakini tulikuwa kazini. Kwa hiyo siwezi kuacha kazi kwa sababu ya mambo yaliyopita. Maisha lazima yaendelee.
Okay, hamna shida.
Pia Imra aliniambia kwamba alikupa zile file. Nilimtuma aje kwako azifate. Nataka nimalizie zile kazi. Ningependa umpatie tafadhali aniletee.
Faili ninayo hapa, nimekuletea. Kama utamalizia sawa tu. Nilichukua kwa sababu nilifikiri hautakuja kazini. Lakini nikushauri tu, kama target yako ni kunilenga mimi ili nikurudie, utafeli na utaishia tu kudhalilika. Na ni vyema ukaandika barua kuacha kazi au uhame tawi kabisa kabla hajakukuta.
Unasema nini wewe? Unachokitaka hakiwezi kuwa. Kubali ukatae, hakiwezi kuwa. Siwezi kuresign. Nilikuwa nafanya kazi hapa na nitaendelea kufanya kazi hapa. Sawa, nadhani tumeelewana. Usinilazimishe mimi kufanya vitu ambavyo sivihitaji. Hivi unitegemea kwamba utaoa mwanamke mwingine mimi niache kazi? Ili na kuogopa sana au namuogopa huyo mkeo? Sitaweza na sitakubali. Naomba uelewe. Na nilijua hiyo ndio target yenu.
Iwe hilo.
Si ndivyo? Mkae, muunde vikao, muunde vikundi, vigenge. Mungu tutakayenipigania Derek. Unategemea niache kazi nitaenda kuishije? Hivi unajua kama nimefukuzwa nyumbani? Eh? Sasa sitaacha kazi. Wewe hujaniajiri hapa. Nimeajiriwa na mtu mwingine kabisa tofauti na wewe. Kwa hiyo ukiwa manager sio kwamba una uwezo wa kufukuza mtu tu mfanyakazi bila sababu ya msingi. Nadhani tumeelewana Derek, nitafanya kazi hapa mpaka pale nitakapoamua mwenyewe kuacha. Na ni bora tu kaenda, tusiendeleze malumbano hapa.
Vipi Ana? Uko vizuri?
Ndio, niache tu, unaweza ukaenda. Niko vizuri.
Imra, naomba kimbia nje hapo haraka sana. Kaite taxi. Ana amedondoka ofisini.
Madam Ana amedondoka ofisini. Hebu nikamwone kwanza, labda tunaweza tukampatia huduma ya kwanza.
Uende wapi tena? Nimekwambia nenda nje kaite taxi. Unataka kwenda wapi? Eh? Kaite taxi haraka tumpeleke hospitali. Unasubiri nini wewe?
Sawa bosi, sawa bosi.
Bwana, ni vyema tu ukajipanga ukaanza maisha yako mengine nje na Derek. Msahau kabisa Derek. Derek anampenda sana Mina, na ndio maana alifanya chap kumuoa. Hujiulizi kwa nini hakuahirisha harusi siku hiyo? Mina akaletwa mbele yake na kamuoa. Ulifikiri ni hasira? Hapana, anampenda Mina. Kijana wangu.